Kukaa kijiji hiki tu mwaka 84 nipo hapa. Hospitali yetu nakumbuka ilikuwa ni Songea. Usafiri kama mnavyojua ni wa magari, na wakati ule magari ili ya mizigo ilikuwa bado hatujapata magari ya sasa hivi ya usafiri. Tulisafiri mpaka kule. Kama una uwezo kuweza kufika huku naweza kufika kule, lakini kama una uwezo basi ndio unaongojea Mungu tu akuridhie.
Huyu ni Tobias Ngelangela, umri wake ni miaka 84. Alipoambiwa kuhusu kituo cha afya kujengwa kijijini kwake Matetereka, hakuamini.
Kwanza kabisa ninachokiona hapa kwangu ni kama ndoto. Ni kama ndoto kwa sababu ninapozungumza hivi sikutegemea hata siku moja kwamba kitakuja kutokea kitu cha namna hii, na umri wangu kama huu wa miaka 84 niliona kama saa hizi naona kama ni ndoto tu kwamba huyo Salimia mtu tunayemzungumza huyo mama yetu mheshimiwa, kama ametukumbuka sisi wananchi wa Matetereka au tuseme Mwande, kata tuseme ya Wino kwa ujumla, sijui niseme nini, nimshukuru nini, yani basi tu, lakini nasema kwamba nayo furaha kubwa sana, na si mimi peke yangu, ni karibu kijiji kizima, kadi ulisema wilaya ya Madaba, tunayo furaha kubwa mno mno mno.
Mimi nashukuru sababu gani? Mimi hapa nimefika mwaka 92, palikuwa pori sana. Nimepata shida kutoka hapa mpaka kule zahanati ni mbali. Nimejifungua wakati mwingine watoto njiani kwa sababu usafiri kwanza ulikuwa shida, ila kwa saizi nimeletea huduma hapa jirani. Natamani kama nizae mtoto mwingine wa mwisho kwa sababu ninajua najifungulia hapa jirani.
Sijui nizungumze kwamba kama mngekuwa na zawadi ya muongezeeni.
Mama Yuko Kazini.